Hatimaye Zuchu amejibu kuhusiana na bilioni 10 ambayo Diamond Platnumz aliitaja kwamba ndio pesa ambayo atatakiwa kuitoa pale atakapotaka kujitoa kwenye lebo ya WCB. Ilikuwa ni story ambayo watu wengi pia iliweza kuwashangaza. Haijalishi Diamond Platnumz aliizungumza kwenye mazingira gani. Sasa niko na majibu ya Zuchu hapa ambacho amejibu kuhusiana na pesa hiyo ambayo anatakiwa kuitoa bilioni 10 za KTZA Tanzania, pesa mingi kweli kweli, kutokana pia na investment kubwa ambayo Wasafi wameifanya kwa Zuchu. Yani kitendo cha mwaka mmoja tu hivi Zuchu tayari dunia inamtambua. Tunaona show zake huko nje, anapiga mashow. Juzi ametoka London, na tumeona pia show yake vile ambavyo iliweza kuhappen ni tofauti na ile show ambayo alifanya ndugu yetu mtaalamu wa majengo, diwani huyu ambaye alikuwa diwani wa Kigoma, Baba Levo. Bwana alienda K-Town pale akapiga show yake, alafu watu kama mtumbili tu hivi kwenye ukumbi. Nakumbuka hiyo time alikuwa hayuko fresh na H Baba. H Baba alisema watu wengi walikuwepo kwenye ile show walikuwa ni ndugu zake na marafiki zake. Kwa maana hiyo ni kwamba blaza hakuingiza mtonyo kabisa, yani walikuwepo ndugu, washikaji na vitu kama hizo hapo. Hao ndio waliweza kuhudhuria kwenye show ya mtu mzima Baba Levo pale ambapo alienda K-Town. Sasa unaona ukubwa wa watu kama kina Baba Levo tangu kitambo hiyo tunawafahamu, lakini biashara zimekuwa ngumu za mziki kwa upande wao kujaza mashabiki na vitu kama hizo hapo. Lakini Zuchu leo unazungumza binti ambaye akidrop tu hapo ulipo leo, wana wengi sana wataingia kwenye show. So hii ndio maana halisi ya investment kubwa ambayo wamekuwa wanaifanya Wasafi. Japokuwa Platnumz juzi bwana kama kajichanganya hivi bra zetu, baada ya kusema Aslay angekuwa kwenye mikono yake, yani ya WCB, basi asingekuwa pale ambapo yupo bwana. Bwana, jana nimepata bahati pia kuona interview ya mwanetu fulani hivi, anasema mbona Queen Darleen yupo kwenye mikono yake lakini bado yuko pale, mbona Lava Lava yuko pale lakini hajaenda kihivyo. Bwana Lava Lava mnamuonea, mwanetu anaupiga mwingi sana. Sema fresh. Pia mtazamaji, unaweza kunijuza kwa kuniandikia ujumbe hapo chini sasa hivi ili tuweze kwenda sawa. Unaruhusiwa kunitumia chochote kwa press imeandikwa comment hapo chini, anzeni mimi nitaaminia kile ambacho nakifanya. Shout out zangu kibao zikufikia kama unaitizama Hot Chamber kutokea Kenya, sawa, press 254 kwa ndugu zetu pale. Kama pia unaitizama Hot Chamber kutokea hapa TZA, Green City Mbeya, Mwanza, Mwanza Rock City, K Town Kigoma na sehemu zingine zote kibao hapa Tanzania, itakuwa fresh sana. Ndugu zangu Zambiano ni aje? Naona kimya kimetanda sana huko, kama tunaga kabisa mitandao ya kijamii. Bana, demokrasia ya Kongo huko vipi vipi, tujuzane nini kinaendelea. Sawa bwana. Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania, kwenye mahojiano ambayo aliyafanya alisema pia kwamba hana shida ya kulipa bilioni. Okay, sawa bwana, nafikiri huyu ni Zuchu. Yes, hili ndio jibu ambalo alilifanya, alitoa Zuchu bwana. Zuchu bwana alisema hivyo kwamba hana shida ya kulipa bilioni iwapo atataka kujiondoa katika lebo ya WCB Wasafi. Hii hapa inamilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia hapa chini ametoa condition ambazo zitampelekea yeye kulipa hiyo money ambayo atatakiwa kuitoa. Hapa Chibu bwana yeye alimjibu shabiki aliyemuuliza kuwa Zuchu atalipa kiasi gani cha pesa akitaka kuondoka katika lebo hiyo, ambapo alisema kwamba Zuchu anatakiwa kulipa shilingi bilioni 10 iwapo msanii huyo angetaka kutoka kwenye lebo hiyo. Huyo si chini ya, nafikiri hiki sasa ndio alikisema Diamond Platnumz, alijibu pale, aliandika hivi: huyo si chini ya bilioni 10, si unaona manamba yake huko mjini YouTube, baba alijibu. Bwana, nafikiri hiki ndicho alijibu Chibu Diamond Platnumz. Lakini pia hapa down naona kile ambacho amekijibu sasa. Zuhura anasema msanii anapoamua kubaki au kuondoka kwenye lebo, naamini kila mkataba una makubaliano yanayopendelea pande zote mbili. Ulikaa na kukubaliana, ikiwa ni shimo uliloingia ulijichimbia mwenyewe na ulichimba. Okay, sawa.
Anasema ikiwa ni chimbo ni shimo uliloingia, ulichimba hela mwenyewe. Ikiwa kuna mambo ulitaka yabadilike, ulikuwa na nafasi ya kufanya hivyo mwenyewe. Kila kitu kinajadiliwa. Wasanii walikuwa wanaondoka WCB hata kabla sijajiunga. Kama ingetegemea mambo mengine ningesaini mkataba, alisema Zuhura. So hapo labda kuna sehemu nimekuchanganya, lakini hivi ndivyo alivyomaanisha Zuhura kwamba kuondoka bwana hajaanza yeye, watu wanaondoka kipindi hiko hata yeye hajatambulishwa. Kwa hiyo kama atahitaji pia kuondoka atafuata vigezo na masharti ambavyo vipo kwenye mkataba, kwa sababu mwanzo wakati anasaini alipewa nafasi ya kubadilisha chochote ambacho anaona hakiko sawa, akakubali. Kama ni janja zake basi kaichimbia shimo mwenyewe, au vipi bwana? By the way, pia nikujuze kwamba hiyo bilioni 10 ilikuwa ni utani tu wa brother kaka Chibu kwa kumjibu shabiki yake, lakini ni pesa mingi pia atatoa akitaka kuondoka. Leo akiamka akisema mimi natimka kwa investment kubwa ambayo ameifanya brother zangu pale Msafini, sidhani kama kwa sasa imesharudi pesa yake. Sema fresh, endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi ni Samba, see you next time.